Bwana, bado tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka. Niko na mzee Chembela hapa. Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama kabisa mzee Chembela, umependeza bwana, uzi wako wa Yanga.
Ni kawaida.
Ushapata jezi mpya?
Nayo nyumbani nyeusi.
Sawa sawa. Bwana mzee Chembela, wewe ni moja kati ya watu ambao ulishai kuniahidi kama Simba Sports Club atafika hatua ya robo fainali nije kuchukua mwekundu wangu wa Msimbazi hapa. Bado mawazo hayo unayo?
Bado niko pale pale tu. Bado niko pale pale. Wala sijabadilisha.
Kwa aina ya kikosi chao ambacho unakiona.
Maje wawe na kikosi wasiwe na kikosi, lakini mimi nakwambia bado niko pale pale.
Robo fainali sio mbali.
Nakwambia bado niko pale pale. Sasa unatakaje nikwambie? Umeniuliza nimekwambia.
Kwa atoboi kwenda robo fainali.
Bado niko pale pale. Wewe kwa nini hutaki nyekundu hutaki?
Sasa
Hutaki red card wewe?
mimi kikosi chao kinanitisha, naona wakifika.
Hamna. Vitu vya kawaida tu.
Sasa mzee Chembela, mnaenda CAF Champions League kesho, mchezo wenu wa kwanza hatua ya makundi. Nini ambacho nakitarajia kukiwa kuna mabadiliko baadhi ya maeneo katika benchi lenu la ufundi pale Young Africans?
Nasema hivi, anayejua anajua. Wewe hauwezi kufananisha na mtu mwingine yoyote asiyojua kuhoji. Atahoji ovyo ovyo tu, lakini wewe kwa sababu mtaalamu nao unajua. Anayejua anajua. Sisi tuko pale pale, tunavuka.
Sasa
Hapa pointi tatu tunachukua.
mzee Chembela ukisema anayejua anajua Young Africans, lakini inajua, lakini ilifungwa hapo kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio kawaida. Umeona Man City jana akachukua gongo 4. Mechi ya tano ile anafungwa. Mechi ya tano ile anafungwa. Ndani ya Uingereza timu hiyo kwa inatisha timu gani?
Manchester City.
Manchester City. Jana imechukua gongo 4 bila tena, sio gongo 4 kwa moja, gongo 4 bila.
Kwa hiyo ikitokea Al Hilal wakaribu shughuli pale Benjamin Mkapa, jambo la kawaida kabisa.
Jambo la kawaida, lakini mimi nakwambia kufungwa wale lazima iwe moja, iwe mbili, lakini watakufa.
Mechi yenu ya kisasi ile lakini.
Nakwambiaje, iwe moja, iwe mbili, watakufa. Mwache aongee Ibenge mpaka amalize, lakini iwe kufa, yani kufa pale lazima.
Mzee Chembela, mjadala mkubwa ambao ulikuwepo hapa tangu asubuhi, mashabiki wa Yanga, kwa nini hamtaki kwenda kujaza uwanja mapema? Tuanze kuona kwenye mitandao ya kijamii kwamba mmeshanunua tiketi zote.
Nisikilize nikwambie, sio Yanga tu. Ninachokwambia kwamba mashabiki wa Tanzania, timu yao ikiharibu mara mbili tu basi wanakuwa hawajitokezi. Lakini ule ni utoto. Umeona? Ule ni utoto. Huwezi timu ikakubali kufungwa mara mbili wewe ukasema basi tena mimi siwezi kwenda kuangalia mpira. Kuna watu nao wanacheza. Mimi ndio wao wanasemaga hii ligi imeanzisha sio Yanga na Simba tu. Kuna timu zingine na timu zimejiandaa. Sasa kufungwa ni jambo la kawaida. Kuna ajabu gani? Mbona yanafungwa matimu makubwa? Real Madrid imefungwa. Umeona hiyo? Man City ndani ya Uingereza imefungwa. Umeona? Wale walikuwa wapi ni Ufaransa wale wanina timu ya Bwana Mbappe ile imefungwa. Sasa kufungwa kwa Yanga kuna ajabu? Nani anasema kuna ajabu kufungwa kwa Yanga?
Kwa nini unawaambia sasa mashabiki wa Yanga ambao hawajitokezi?
Mimi nawaambia wajitokeze, tuende tukaangalie mpira. Kufungwa ni jambo la kawaida. Jana Man City kafungwa goli 4. Goli 4 bila nyumbani kwake. Pale alipofungwa yule na Spurs nyumbani kwake. Lakini umeona umati uliojaa.
Sasa.
Ni mechi ya tano ile anafungwa, lakini umati umejaa.
Sasa.
Sasa tusiwe na mambo mabaya. Mimi nasemaje? Unajua kuna Yanga mpenzi na kuna Yanga magoli. Umeona? Hawa Yanga magoli ndio watakuwa kwamba hawaendi. Lakini Yanga mpenzi atakwenda.
Sasa.
Umeona, na mwanachama. Sasa kuna Yanga magoli, kuna Simba magoli. Wewe angalia Simba ikiharibu mara mbili, unaona uwanjani watu wa aina gani? Wanajaa. Maana ukiuliza Yanga waulize na hao jamaa wa mkono wa kushoto.
Naona Simba utamaduni.
Wakifungwa huwa wanajaa.
Sasa mzee Chembela, mechi hii mmeipa jina la Dube Day. Dube ni mchezaji ambaye tumeona katika ligi kuu hana goli hata moja, akiwa tu ana pasi ya kusaidia goli, yani assist. Nini ambacho kimewaaminisha Young Africans hii mechi kuipa jina lake?
Mimi nasemaje? Leo wale kufungwa watafungwa. Na yule amepewa jina, yani ile mechi Dube Day ni sawa. Umeona? Kwani kuna wachezaji wengine walipewa?
Atawafunga lakini atawafunga Dube.
Ndio nakwambia kuna wachezaji wengine walipewa. Yule Dube, hebu angalia katika Season ile mechi zile za kimataifa kule kafunga hajafunga? Basi na hii atafunga hii.
Kwa ukiwa na maana ligi kuu kwa nini afungi?
Nasemaje, na hii atafunga hii.
Mlikuwa mnahusisha Azam wanafanyia ubaya ubwela.
Hamna hii kama ubaya ubwela mwenyewe mbona ka draw juzi? Mbona ka draw?
Sema kama mnasema Azam kwamba pale kwao walikuwa wanapunguza magoli, wanazima taa Dube asifunge.
Nasema uongo. Hakuna kupunguza magoli, hakuna kuzima taa. Sisi wale wametuotea, wametufunga. Basi. Anakuambia kwamba walikuwa wanazima taa, walikuwa sijui wanafanyaje. Hayo ni mazungumzo yao.
Nini kinawasibu mzee Chembela washambuliaji wenu? Tunaona wako wanne na magoli manne, ambaye anaongoza kufunga magoli mengi katika safu ya ushambuliaji Clement Mzize ambaye ana magoli mawili, Baleke goli moja, Musonda goli moja, Dube ana goli.
Nafasi ya ngapi wako?
Yanga kwa nafasi ya pili.
Basi wameipataje nafasi ya pili kama wako finyu?
Yupo mtu yuko nafasi ya kwanza pale.
Ndio nakwambiaje kama wako finyu. Simba kwa nafasi ya kwanza sio ajabu. CS ndio alianza kwa nafasi ya kwanza. Sasa akirudia tena unaona ajabu? Eh? Wewe unafikiria unafikiriaje? Simba yeye ndio mtu wa kwanza kukaa kileleni kabla ya timu nyingine yoyote. Umeona hiyo? Sasa kuja tena kukaa kileleni wewe unaona ajabu? Si jambo la kawaida? Si anacheza mpira.
Neno la mwisho nawaambiaje mashabiki wenzako wa Young Africans?
Mimi naambia tuwe na moyo mmoja, kufungwa ni jambo la kawaida. Umeona? Tuwe na timu yetu pamoja, tuishangilie. Umeona? Ndio mpira ulivyokwenda hata huko duniani. Umeona? Wako hivyo, tusisuse. Unamsusa mkeo ili ende wapi? Eh? Wewe unakuza. Umsuse mkeo na wewe unaenda wapi? Au unakuwaje? Unakuwa una akili timamu?
Huwezi kuwa na akili timamu.
Unamsusa mkeo na akili timamu? Sisi wale ni walinzi wetu, watoto wetu, lazima tuwe nao, tuwape hope. Lakini ninachokwambia wale leo inshallah Mwenyezi Mungu ataleta ile yake. Mboni nini Liverpool sasa hivi wanaongoza? Kocha yule si mgeni, kaikuta timu ile. Hawajaikuta. Kaikuta timu ile kocha. Lakini leo Liverpool iko juu. Sasa tuachane na sijui watu wasema kocha yule sijui nini, mechi ngapi sijui kafanyaje. Yule nini Ibenge hajui yule plani zake zikoje. Alafu yule sio kocha msaidizi, yule kocha mkuu katoka huko, kocha mkuu anafundisha timu. Umeona akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo pressure ya timu ya kocha mkuu ile pressure yake anaijua. Umeona? Kwa hiyo nasema Ibenge aje sawa. Asipige kelele. Kuna watu walipiga kelele wakaja hapa wakachukua gongo 4 3 wakaondoka. Umeona? Mimi nakwambia kufungwa inshallah kwa jinsi nilivyosema. Inshallah kama tunajua vitovu vyao vimefikia wapi, kufa atakufa.
Mimi nikushukuru sana mzee Chembela.
Asante. Asante.